Yeah, vipi?
Inakuwaje?
Awali yote kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko vizuri, niko fire, niko moto kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu. Target ni kupata alama tatu na hii imejidhihirisha ubaya ubwela ni kitu cha aina gani, na wana Simba wote wanaelewa. Kwa kweli sana naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumecheza mechi mfululizo hapo zote tafu back to back, na kama ulivyokuwa unaangalia game, kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Azam walikuwa wanaangalia watupeleke wapi, walikuwa wanaangalia tupeleke wapi. Mungu si Asumani umetuleta Zanzibar, kujua kama Zanzibar Simba ndo wako kumwaika, ndo haya yaliyowakuta. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Pongezi sana viongozi wangu na hapa technical bench vile vile kwa jinsi weledi na hata wachezaji wangu. Na nikija nikiangalia huyu Balua,
Edwin Balua.
Huyo hivi nataka niwasiliane na waziri ofisi ya waziri mkuu wa kazi, ajira na vijana. Huyu kweli miaka 18 katimiza, maana naona kama bado mtoto mdogo. Kwa nini asiende shule huyu Balua? Anatesa watu wa Libya ndo kama hivyo tena, kocha hawamtaki. Hawa ndugu zetu Azam, maskini ya Mungu, wametuleta wenyewe usafiri wao, uwanja wamechagua wao, lakini hawakujua kama Simba ni mnyama aina gani. Na anawapongeza sana sana Wazanzibari wa Simba Sports. Wameonyesha ukubwa wa Simba, wamejazana uwanjani kwa wingi kwa wingi. Hii ni mechi ya ligi. Wazanzibari wamejazana wengi wengi mpaka nimefarijika, nimefurahi. Hii ligi wamejazana. Kwa mara ya kwanza ligi ndio imechezwa Zanzibar. Na sisi ndio tulikuwa tunashinikiza bwana, tunataka tukacheze Zanzibar, tukacheze Zanzibar. Watu wamekwepa kwepa, wamekuja. Azam ndo kama hivyo tena. Boti yao
Hii ndo tafsiri ya ile kusema kwamba utakavyokuja na utakavyokupokea ndio hii.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Wamekangwa nao kwa mafuta yao wenyewe, kwa sababu ndio uwanja waliochagua wenyewe, wameupendekeza wenyewe.
Wenyewe.
Hawakujua kama Zanzibar mnyama Simba ndio kwake. Na siku zote nawaambia watu, ile sarafu ya shilingi 200 ukigeuza huku kuna Karume, huku kuna mnyama Simba.
Bwana we.
Ile shilingi 2000 huku kuna ngome kongwe ambayo iko hapa Zanzibar. Ukigeuza huku mnyama Simba.
Mnyama.
Hawakujua kama Simba Zanzibar ndio kwao. Waasisi wa kusema neno hili liitwe Simba kipindi kile inatoka Sunderland, wakina Mdoe na ndo wa Zanzibari. Yamewakuta ubaya ubwela umewakuta, hawaamini kilichowatokea. Hivi kwa fulani nilokuwa nayo nataka niogelee hapa Zanzibari mpaka Dar es Salaam, sipandi boti yao wala nini.
Unapiga mbizi tu.
Naogelea mpaka Dar es Salaam kudada deki, sitaki boti yao wala nini, mpaka chana kata maji tu mpaka Dar es Salaam.
Ugusi boti yao. Bwana we. Mpaka Msimbazi. Bwana we.
Kwa kweli nimefarijika, nimeenjoy sana sana. Mungu kanipa ile kitu ambayo roho yangu imependa.
Ilikuwa roho imesuzika.
Najiandaa kurudi zangu Dar es Salaam kwa njia ya kuogelea, nikitoka pale kwa SGR kuelekea zangu Dodoma. Kwa kweli nawashukuru sana wachezaji wangu, nashukuru sana technical bench, nashukuru sana viongozi wangu. Wale walikuwa wanasema Simba haijaunganika, nilikuwa naambia hivi sio vyuma, hawa ni binadamu wenye akili timamu. Namshukuru sana Mungu wangu. Na enjoy leo na furahi mzee wa mipasi milioni kama kawaida. Leo tumepiga pila pweza pasi karafuu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebe mzigo.